Ifahamu nyota ya Mashuke kwa undani zaidi na tabia zake. Nyota hii ni ya watu waliozaliwa tarehe 23 Agosti hadi tarehe 22 Septemba. Asili ya nyota hii ni udongo. Sayari inayotawala ni Mercury, sayari ya akili na mawasiliano. Rangi ya bahati ni kahawia, kijani kibichi na bluu ya bahari. Nambari za bahati ni 5, 14, 23, 32 na 41. Alama yao ni bikira anayebeba maua, ishara ya usafi wa moyo na akili timamu. Tutazame tabia na mienendo ya msingi ya nyota hii ya Mashuke. Wachambuzi wa kina huona kile wengine hawaoni. Ni wapole, wanyenyekevu na waadilifu, wasafi na wapenzi wa mpangilio, wana nidhamu, busara na roho ya huruma. Wana uwezo mkubwa wa kuelewa na kusaidia wengine bila kutaka sifa. Tutazame mapungufu ya nyota hii ya Mashuke. Wanakosoa sana hata bila kujua. Wanaweza kuwa wakali kwa watu au kwao wenyewe. Wana hofu ya kufanya makosa. Wanaweza kuwa na msongo wa mawazo kutokana na kufikiri kupita kiasi. Tutazame katika mapenzi na mahusiano. Mashuke si wa maneno mengi ya mapenzi, wanaonyesha upendo kwa vitendo. Wana mahitaji ya kihisia ya kina, lakini hawapendi drama au michezo ya kihisia. Ni waaminifu, watiifu na wajali kupita kiasi kwa wale wanaowapenda. Wanapenda uhusiano wenye heshima, ukweli na uthabiti. Wanapendana zaidi na nyota ya ng'ombe, hapa huleta utulivu na maadili ya pamoja. Nyota ya mbuzi huleta bidii na mwelekeo wa maisha. Nyota ya kaa huleta huruma na hisia za kina. Nyota ya nge huleta mahusiano ya kina ya kiakili na kihisia. Ushauri wa kimapenzi: wafungue mioyo zaidi na kukubali mapenzi si ukamilifu bali uelewano. Tutazame kazi, vipaji na mafanikio ya nyota hii ya Mashuke. Mashuke ni bora katika kazi zinazohitaji umakini kwa undani, huduma kwa wengine, utaratibu na mantiki. Kazi zinazowafaa ni daktari, muuguzi, mtaalamu wa lishe, mwalimu, mkufunzi, mhariri, mhasibu, uandishi, uchambuzi wa data, huduma kwa jamii au kazi za kibinadamu, IT, utafiti, udhibiti wa ubora. Tutazame fedha na mali kwa nyota hii ya Mashuke. Mashuke hawapendi matumizi ya ovyo, wana mpangilio mzuri wa bajeti na malengo ya kifedha. Hupenda kuweka akiba, lakini pia kutoa kwa wanaohitaji. Ushauri kuhusu jambo hili: wasisahau kutumia pesa kufurahia maisha kidogo. Wajifunze kuwa flexible, sio kila kitu kiwe kwenye orodha. Tutazame afya na mwili wa nyota hii ya Mashuke. Mashuke hutunza sana miili yao, wengi ni watu wa afya njema. Wanaweza kuwa na wasiwasi kutokana na kufikiria sana. Sehemu dhaifu ni utumbo na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ushauri: epuka stress, jaribu yoga, kutembea au meditation. Kula lishe bora na ratiba yenye utulivu wa akili. Tutazame familia, marafiki na jamii kwa nyota hii ya Mashuke. Mashuke ni nguzo ya familia, watulivu, watoa msaada wa kimawazo au kifedha. Wanajali sana watu walio karibu, hasa wale wanaopitia changamoto. Wana marafiki wachache wa karibu lakini wa kudumu. Katika jamii wanaweza kuwa walimu au washauri wazuri. Tutazame maisha ya kiroho na ukuaji wa ndani kwa Mashuke. Mashuke huona kiroho kama njia ya kuchunguza, kutafakari na kujiboresha. Wana uhusiano wa kipekee na maumbile, huduma na utulivu wa ndani. Wanapenda imani zenye utaratibu, si drama. Ushauri kuhusu jambo hili: wajifunze kukaa kimya, kuandika hisia au kusaidia wengine. Kujitakasa kiakili na kihisia ni muhimu kwao. Tutazame changamoto na vikwazo kwa nyota hii ya Mashuke. Kutaka kila kitu kiwe perfect huwanyima furaha ya sasa. Kujikosoa kupita kiasi hujiumiza kihisia. Kukosa ujasiri wa kuonyesha mapenzi au mahitaji yao.
Kuweka watu wengine mbele kupita kiasi. Tutazame mafanikio na upekee wa nyota hii ya Mashuke. Mafanikio yao huja kwa ubora wa kazi, kujituma na uaminifu, kuwasaidia wengine bila kutafuta sifa. Mashuke hufikia mafanikio si kwa kelele, bali kwa utulivu, nidhamu na moyo wa huruma. Mashuke ni moyo wa huruma, akili ya busara na roho ya ukimya iliyojaa hekima. Ulimwengu unawahitaji Mashuke ili kuwa na ufanisi, usafi wa tabia na uelekeo wa ndani. Wanapotambua uzuri wao bila kujikosoa kupita kiasi, wanaweza kutoa nuru ya kweli kwa wengine na kwao wenyewe. Imani yangu umeifahamu nyota ya Mashuke kwa undani zaidi na tabia zake. Basi ni kuombe usubscribe, ulike na kushare video hii. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.